Hello mambo, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Leo tupike viazi karai. Viazi hivi vinafanana na kacholi isipokuwa venyewe unga wake hauweki mayai. Hivyo basi tuanze kupika. Nitaanza na kuchemsha viazi vyangu. Nitaviweka kwenye maji yaliyochemka kiasi. Nitaongeza kitunguu. Then nikishaongeza kitunguu nitaongeza mafuta pia nitaweka maji tena kiasi, kwa sababu maji yangu ni machache. Kwa hiyo nitaongeza, ila maji niliyoongeza yalikuwa ya moto. Nitaongeza chumvi pia, kisha nitafunika vizuri ili viendelee kuiva kwa muda. Hapo nitaanza kuandaa uji kwa ajili ya viazi karai. Kwenye nimeweka unga hapo wa ngano kiasi, ninaweka rangi ya chakula, kisha naweka tangawizi ya kusaga pamoja na pilipili ya unga. Baada ya hapa nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Nikishauchanganya vizuri, nitaongeza maji na kuendelea kukoroga vizuri ili nipate uji kwa ajili ya kupikia viazi vyangu karai vya leo. Asanteni sana mnaendelea kusubscribe, kukomenti, kushare. Nawapenda sana. Na kama unatazama video hii hujasubscribe, please subscribe kwa video nyingi zaidi. Nitakoroga uji wangu mpaka uwe laini na usiwe mzito sana wala mwepesi sana. Baada ya hapa nitaangalia viazi vyangu na viazi vyangu tayari. Naona vimesha iva, lakini bado kidogo, nitaviacha kwa muda na nitaviipua. Baada hapa nitaanza kuweka viazi vyangu kwenye karai lililokuwa na mafuta ambayo yamechemka vizuri, na nitavigeuza kama hivyo. Viazi hivi karai unaweza kula wakati wowote, unaweza kutumia kama snacks kwenye breakfast au dinner, ni wewe tu utakavyopenda, na watoto wanavipendelea zaidi. Pia unaweza ukavifanya kama biashara, na hapa unaweza kuuza kwa kila kiazi kwa shilingi 100 100 kama hivyo wanauza. Ni vizuri, vitamu kwa wale wenye midomo yenye testi. Kuna watu wana midomo ya kawaida, wana ulimi wao una testi kawaida, lakini kuna wale wenzangu na mimi wa kula kula. Viazi vitamu sana, unaweza ukapika na ukaenjoy. Asanteni sana kwa mnaoendelea kutazama video zangu. Pia usisahau kusubscribe. Jamani, mpaka hapo viazi vyetu tunavimalizia, viko tayari vizuri, vitamu, vina rangi nzuri na pishi letu linaonekana kama hivi. Nimesave hapo na pilipili, na mpaka wakati mwingine, bye.